Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wala ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tukiendelea kutoa khawatir baada Ramadhan, baada ya Ramadhani. Tulipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengi katika sisi ilikuwa tukihifadhi swala za jamaa na sala za faradhi na sala za sunna. Jamani, swala ni nguzo katika nguzo ya dini, haitekelezwi katika Ramadhani peke yake. Wakati utakapokuwa wewe waswali ndani ya Ramadhani, baada ya Ramadhani humsujudi tena Mola wako, uko katika hatari kubwa sana kufeli, kuingizwa katika moto kesho siku ya Kiyama. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema sala ni nguzo ya dini, ukiisimamisha sala ndio umesimamisha dini, na ukiiwacha sala umeivunja dini. Na ulipokuwa wasali ndani ya msikiti, tena sala ya jamaa, kwa nini uliache hilo? Kwani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema, nimekuwa na hamu ni amwachie mtu awasalishe watu, nende nikawafuate watu ambao kwamba hawaswali jamaa msikitini, nikawachomee majumba yao. Tahadhari sana na kuiacha swala, kwani aliyetuumba bado yuko na wewe. Madamu uko katika maisha ya duniani, ni lazima uitekeleze sala mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, upate radhi zake. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa yote, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.